Ninashukuru sana Mungu kunipa nafasi hii ya kusimama kunena neno lake katikati ya watoto wake hawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio jambo rahisi sana. Najua kwamba wako wahubiri wengi wazuri sana ambao wanaweza wakahubiri neno la Mungu kwa uaminifu zaidi na kwa uhakika zaidi. Haleluya. Lakini katikati ya hao Bwana akanichagua niweze kunena na wewe siku ya leo. Niseme tu kwamba tunaongea kwa habari ya uamsho, lakini tu uamsho si tu kuhubiriwa, ila tu hata tulivyokutana hivi tayari ni uamsho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kukutanika pamoja hivi, kuzunguka hivyo, kuimba, huo ndio uamsho wenyewe. Sababu kauli mbiu yetu ya uamsho inatembea na vitu viwili. Inatembea na kwa umoja na kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa umoja na kwa pamoja tutafanyaje? Tutatenda makuu. Kwa hiyo ndio ya msingi zaidi. Sijui kama unanielewa pale. Unaweza ukanipunguzia bass kidogo. Unaweza ukaweka mid kidogo, au kama kuna mic nyingine nzuri zaidi. Barikiwe sana ili iende kwa haraka kwa kuzingatia muda. Basi wakati huo, wakati tunaendelea, naomba ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Hosea 10 mstari wa 12. Hosea 10 mstari wa 12. 10. Jipandieni katika haki, vuneni katika fadhili, na kumtafuta Bwana hata akatapokuja na kuonyeshea haki. Wakati huu naomba Baba mwangalizi uniombee kwa ajili ya neno. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mkuu sana, wewe ndiye Mungu, hakuna aliye kama wewe. Ni majira ambayo Bwana umekusudia tuwepo chini ya dari hii kusikia neno lako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Bwana Yesu, namweka mikononi mwako, ukamtumie kama chombo akapate kunena sawasawa na mapenzi yako, nasi Bwana tukapate faida kupitia neno hili. Baba, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Uamsho ni nini? Inawezekana ukawa umeshasikia tafsiri nyingi sana kwa habari ya uamsho. Na uamsho huu unatokea kwa namna gani? Ndio vitu vya msingi sana vya kujua. Lakini leo tutafanya pia tathmini ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Nitakuelezea ufafanuzi mwanzoni hapa. Natembea kwa miguu yote miwili, ni mwalimu pia lakini ni mwinjilisti. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nitakuhubiria lakini nitakufundisha. Kwa hiyo nisikize kwa makini hapa mwanzoni. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Kauli mbiu hii ilifika kwenye jimbo letu la Mashariki Kati Kusini siku ya tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sino wangapi walikuwepo pale? Tulizindulia pale TAG Gospel Campaign majumba 6. Sijui kama wangapi walikuwepo pale. Hebu nyosha mkono ambao walishiriki zoezi lile la uzinduzi wa miaka 13. Lakini pia tulikuwa na vipeperushi hivi. Hii ndio ilikuwa tamko letu. Tulitoa tamko pale kwa pamoja, ikiwepo washirika wote, maaskofu wote, lakini pia wachungaji wote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tulitamka pale tukiwa tunakubaliana kwa pamoja kwamba tunatakiwa tukalete uamsho. Wachungaji wote, wazee wa kanisa wote, mashemasi wote, viongozi wa idara wote na washirika wote. Kwa hiyo tulikubaliana kwa pamoja kwamba tunakwenda kuleta uamsho. Kwa maana hiyo uamsho ulikuwa sio wa askofu peke yake, askofu mkuu wala maaskofu wa majimbo wala waangalizi wa section wala wachungaji wa makanisa, kanisa mahali pamoja, ama wazee wa kanisa ama shemasi. Ilikuwa ni kwa kila mshirika ambaye ameshamwamini Bwana Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alikuwa anatakiwa, sio alikuwa anatakiwa kuleta uamsho. Watumishi wa Mungu walikutana Dodoma, waliitana kwa sababu kitu cha kwanza, ukitaka kujifahamu, ukitaka kujua Unapoenda na ulipo ni lazima ujifanyie research. Kwa hiyo walipokaa wakafanya research ya kanisa, wakalitazama kanisa kwa jicho la tatu. Sema jicho la tatu. Inawezekana hata jicho la pili litumika, la mara kwanza, whatever, lakini walifanya research. Walipoangalia wakakuta mambo hayako sawa sawa. Ikabidi askofu wetu mkuu wa taifa akawaita wazee, wakakutana Dodoma. Nataka nikupe introduction kidogo ili uelewe tunachokifanya. Wakati mwingine inawezekana usijue ukawa tu unatamka miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tunamtaka Bwana na nguvu zake, miaka 13 ya moto wa uamsho afu ukakaa. Inawezekana usielewe vizuri, kwa nataka nikufungulie kwa ufupi. Walipoitana wakaulizana, mnaonaje hali ya kanisa? Liko kwenye mazingira yapi? Wakichambua watu wa aina yote, idara zote, wanaume kwa wanawake. Yaani walifanya research kubwa, research ni mapana zaidi. Walifanya research ya kila eneo, idara zote, mabinti wote, vijana wa kiume wote, na waliooa na kuolewa wote, kwa maana ndoa. Kwa hiyo wakaitana, na walipoitana wakaulizana, kila mmoja alisema la kwake kwamba hali sio nzuri. Hali sio nini? Sio nzuri. Kwa nini hali sio nzuri? Unapotaka kujipima ama kujifananisha ama kujiangalia ama kujifanyia research, ni lazima uwe na standard ya kufananishia. Ukitaka kujijua kama ni mrefu ama ni mfupi, lazima muwe wawili, mfupi na mrefu. Ujipime pale. Ama kama hayupo, chukua futi. Utajiona ni mfupi ama ni mrefu. Kwa hiyo usipokuwa na standard ya kitu cha kufananishia, hauwezi kupata majibu. Kwa nini walifanya research? Standard ya kanisa letu la leo ni standard yake ni kanisa la Matendo ya Mitume. Ile ndio standard halisi ya kanisa. Kwa hiyo walitazama wakaona kwamba kuna vigezo na masharti, kuna kanuni na miko imekiukwa. Kwa hiyo tunafanya nini? Wakasema tutangaze miaka 13 ya moto wa nini? Moto wa, unaelewa maana yake? Moto wa uamsho. Miaka 10 na ngapi? Na tatu. Sasa jimbo letu la Mashariki Kati Kusini tulizindua tarehe 18 mwezi wa kwanza pale Majumba Sita. Tunaelewa na pale. Sasa miaka 13 ya moto wa uamsho ni sawasawa na miezi 156, lakini sawasawa na wiki 624, lakini sawasawa na siku 4758. Hizo ndizo ambazo zimebeba miaka 10 na ngapi? Kwa hiyo unatembea katika wiki, katika siku, katika miezi, ndio inatimia miaka 13 ya moto wa ngapi? Moto wa tarehe 1, tarehe 18 mwezi wa kwanza mpaka leo hii tarehe 23 ni takriban miaka 4 imepita katika kati ya miaka 13, lakini sasa na miezi 58 imepotea katikati ya miezi 156, lakini sasa na wiki 192 katikati ya wiki 624, lakini sasa na siku 1488 katikati ya siku 4758 zime